Mimi ndo baba wa kijana aliyepigwa risasi hapa Arusha mjini.
Na vingine viliunguzwa na moto.
Hakuna serikali nzuri zaidi ya Tanzania.
Lazima tubadili mambo fulani fulani.
Tume ya kuchunguza matokeo ya uvunjifu wa amani yaliyojitokeza wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka 2025 imekutana na mkuu wa mkoa wa Arusha CPA Amos Makalla na kujadiliana naye mambo mbalimbali yaliyotokea wakati na baada ya uchaguzi, ambapo pia tume hiyo imekutana na wananchi ambao wametoa maoni yao, changamoto pamoja na kushauri nini kifanyike ili matukio kama hayo yasijirudie tena.
Nimesikia brother pale akisema mke wake alipigwa risasi akiwa nyumbani. Sidhani kama kuna maandamano yalifanyika manyumbani. Mnaweza kusema hakuna. Mimi ndo baba wa kijana aliyepigwa risasi hapa Arusha mjini, ambaye mdogo wangu hapa amemzungumzia. Mtoto alitoka nyumbani tu kufuata mahitaji yake, hatuishi mbali, tunaishi Sombetini hapa, kufuata mahitaji yake na kufanya kazi yake kidogo stationary, aweze kurudi nyumbani mapema. Lakini wakati alitoka barabarani tu alikutana na polisi na akapigwa risasi. Sasa nataka kusema kitu kimoja hapa. Kuna vitu viwili vinachanganywa sehemu moja. Wale walioathirika kwenye biashara wanadai waandamanaji wameharibu biashara zao, na ndio wale walioathirika. Sasa tume isiwaite walioathirika ni waandamanaji tu. Kulikuwa kuna makundi mawili hapo, kuna waandamanaji na kuna watu walikuwa na shughuli zao. Mimi nikiwa shahidi, mtoto wangu hakuwa mwandamanaji, hata ajua tu ajui kwanza maana ya maandamano, hajui, lakini alikuwa mwathirika. Labda niseme tu kwamba yaani sijui niweze kuelezea vipi, kwa sababu nina uchungu kama mzazi kupoteza mtoto kwa kipindi hichi ambacho alifaa kuwa chuo. Sasa hivi mwaka wa kwanza, ni kijana amemaliza form 4 mwaka jana, alifaa mwaka huu aingie chuo mwaka wa kwanza. Sasa sijui cha kuishauri serikali wala cha kuuliza, yani sielewi nishauri nini wala niulize, lakini hatukupata haki, yani hatukutendewa haki hata eneo moja. Kila tulipotafuta haki popote tulikosa haki. Na tusiitwe waandamanaji, yani tulioathirika na swala hili tukiitwa waandamanaji tunasikia uchungu, kwa sababu mtoto wangu hakuwa maandamanaji na aliathirika. Labda tume iangalie tu kwamba wale ambao waliathirika na hawakuwa waandamanaji wako kwenye kundi gani, na wale waliokuwa waandamanaji wao pia watakuwa kwenye kundi gani. Mimi nafikiri tungeanzia hapo, tume ingepata mahali pa kuanzia kuliko kuwaita wote ni waandamanaji, kwa sababu katika haya matukio ya tarehe 29 tukubali tu kwamba pia magenge ya uhalifu yalikuwepo, kwa sababu sidhani kama kuna mtu anaweza kwenda kudai haki kwa kwenda kuvunja duka la mtu. Hakuna mtu anaweza kudai haki kwa kuharibu biashara ya mtu. Sidhani kama huyo ni mtu anayedai haki, hao pengine ni magenge ya uhalifu.
Mke wangu alipigwa risasi mlangoni, na kama mliona kuna picha iliyo trend sana kwenye simu, watoto wakiwa wanamlilia mama yao wakiwa wamemlalia, damu zimevuja mlangoni. Huyo alikuwa ni mke wangu. Hiyo kitu mimi imeniuma sana, kwa sababu hamna aliyotoka barabarani, hamna aliyotoka nje. Ni kwa sababu watoto walitoka nje, mama akatoka nje mlangoni, amesimama anawaambia watoto, ingieni ndani, tokeni huko nje. Mama akapigwa risasi mlangoni, damu zilivuja sana. Hiyo kitu mimi imeniuma sana, imeniuma sana, na mpaka sasa hivi mimi siko vizuri kabisa hata kiafya. Ila nimeshaenda, nilimpata, nilimpeleka mochwari, nilienda nikamzika kwetu Musoma. Nimerudi tarehe 7 mwezi wa 12.
Mtindo huu wa watu kufanya fujo Tanzania wakati wa Mzee Nyerere ilikuwa hakuna. Lakini je, hawa wanaodai katiba hawaijui? Sasa basi, mimi naomba, mimi nasema hivi, vijana wote kama kweli wao ni Watanzania, kwenye balaa hili la kwenda kufanya vurugu, kwanza naomba Mheshimiwa Jaji, wewe unafahamika, ni vyema basi umwambie Mheshimiwa Rais, walimu wa Tanzania wako wengi sana, wafundishe katiba ili kila mtu aijue.
Ili kusudi asije akaingia kwenye mkenge wa punda aliyokula sumu akakonda, alafu akalia. Mwingine atakuta mbwa kalala navuta mkia atakuuma. Ndio vijana hao. Sasa mbwa anaong'atwa, anasema serikali mbaya. Hakuna serikali mbaya, hakuna serikali nzuri zaidi ya Tanzania.
Kwa jina naitwa Melas Kinabo. Mimi nilikuwa ni mzabuni kwenye uchaguzi na nimekuja baada ya kupata taarifa hizi ikabidi nije mbio hapa. Nilikuwa na supply matenti na viti kwenye uchaguzi, na kwa bahati mbaya sana kuna baadhi ya vitu vilipotea na vingine viliunguzwa na moto kama matenti na viti na cover za kufungia kwenye matenti, side cover. Kwa hiyo pia nikapeleka maombi yangu kwenye ofisi ya uchaguzi wa Arusha, na nikasikia leo imefika hapa, nikasema ni bora na mimi nifike hapa ili niweze kujieleza au kuyaelezea.
Mwenyekiti wa tume hiyo, Jaji Mkuu wa Tanzania mstaafu Othman Chande, akizungumza katika kikao hicho kilichofanyika katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Arusha, amesema kwamba wamefika kwa wananchi ili waeleze kilichotokea ili kuchukua mapendekezo hayo na yaweze kufanyiwa kazi.
Washiriki walikuwa wengi na nia moja ni hiyo kwamba tunapozidi kuongea na wananchi, tunapozidi kuongea na watu mbalimbali, tunaweza mwisho wa siku kubaini walioshiriki na walioshiriki kwa aina gani na wasioshiriki, na hao wasioshiriki wameumiza kwa nini na nani alikuwa na nini na kadhalika. Kwa hiyo sasa hivi ni zoezi hili linaendelea, lakini nawashukuru sana kwa mchango wenu ambao umetusaidia pia sana kuona hali halisi hapa Arusha ilitokeaje. Lakini na wengine wengi tu mmetoa mapendekezo, na mapendekezo haya ni yote tumeainisha hapa, tutaongezea na mengine ili tufikishe, kwa sababu mwisho wa siku nadhani wote tunakubaliana lazima tujirekebishe, lazima tubadili mambo fulani fulani, mahitaji mbalimbali ili tuwe na amani nchi yetu, yaliyotokea yasijirudie, na watu wanaokuwajibika kuwajibika na kadhalika.